Anasema eti mbona naswali swala tano ila sina sijida usoni, kwa nini? Au swala yangu haikubaliki?
Sijida usoni sio maana yake ndio kukubalika kwa sala. Na sijida sio hiyo iliyokuwa usoni. Usoni ni sugu tu ya mkeka, labda una sali kwenye mkeka mgumu, lakini sio maana yake sijida hiyo ni ile sugu inayokaa usoni, bali sijida ni ile hali ya unyonge, hali ya udhalili ulionayo mbele ya Allah, ndio inayoitwa sijida na sio hii sugu. Siamini hata kama masahaba labda wote walikuwa na masijida hayo. Na leo tunao watu wengi tu wanasali, hatuoni wakiwa na sijida. Kwa hiyo hii ni mikeka yetu tunaosalia mara nyingi ndio labda wa kuweka uzito mkubwa katika kusujudu na nini. Kwa watu mwingine anajisugua makusudi apate hiyo sugu, lakini si maana yake kwamba hiyo ndio alama ya ucha Mungu. Zamani tulikuwa tunaambiwa hii ndio tochi bwana, ukienda makaburini kule basi hii ndio tochi yako. Lakini hayo ni maneno ya zamani. Siku hizi watu elimu zimefunguka sana na wanafahamu ukweli wa mambo ukoje.
Kabisa. Huwezi kuambia mambo ambayo hayaingia akilini tena.
Hayaingia akilini.
Na atakuhojihoji alafu utakuwa mkali, unauliza uliza sana, tunaambiwa la tasalu an ashyain tubda lakum, sijui nini.
Unaweza ukamwona amekufuru. Sana.
Kumbe anataka kuelewa kivipi.
Kabisa kabisa.
Haya.